Lile la wimbo ulio bora anasema kwamba na ninawafanyaje binti wa Yerusalemu? Ninawasihi kwa pana yala wa porini, msiyachochee wala kuyaamsha mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Unataka kuniambia kuna mtu ambaye okay, kuna mtu ambaye amezini na hilo neno analijua na limo kwenye akili yake. Uone shida ni nini? You have the word, that means you have Christ, isn't it? But you still stay in the sin. Unajua neno lenyewe kama lenyewe haliwezi kufanya kazi lisipokuwa na roho ndani yake. Kuna siku moja mpaka Steve alisema kwamba Biblia hii unayoiona hii, tunaona Biblia inaonekana ni kitabu kitakatifu, na ni kweli ni kitabu kitakatifu kwa sababu kimecompose kile vile vitu ambavyo Mungu alitaka generation yetu au generation ilizopita zivipate, si ndio? Na ni yeye mwenyewe, lakini kitakuwa hakitafanya kazi kama hakuna Roho Mtakatifu. Sisi tunaelewana? That's means hata watu unaona walioandika hivi vitabu sio kwamba hivi, can you imagine kwamba huyo Mathayo alikuwa anatembea step to step by na Yesu anaandika, akifanya kitu fulani, akifanya muujiza anaandika? Haikuwa hivyo. Wewe hujawahi kujifikiria kwamba Musa aliwezaje kuandika vitabu vya mwanzo wakati hakuwepo na vilipita vizazi vingi sana mpaka yeye kuja kutokea? Haujawahi kujiuliza hicho kitu? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kama mafuta, si ndio? Kama anavyotuambia kwenye Samueli, baada ya tu ya kumtia ile mafuta, Roho akaja juu yake. Roho Mtakatifu ni kama mafuta. Tutatolea mfano wa gari. Ukiangalia gari, gari linapokuwa pale bila mafuta hauwezi ukaliendesha, lakini lipo, kila kitu kipo vizuri. Ni sawa na mtu ambaye ana neno hana Roho Mtakatifu, lile neno alimsaidia, atakuwa ni kama mtu anaishi sheria. Ni sawa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa na zile sheria zote zimeandikwa, lakini walishindwa kuzitimiza, na ulikuwa unatimiza mtu mmoja. Lakini sasa hivi tunao neema ya kumpata Roho Mtakatifu, si ndio? Na sote tunavuviwa na Roho Mtakatifu. Hujaamua kumtafuta Roho Mtakatifu. Lakini pia matendo yako hayo hayo unayoyafanya. Tuone tena kwenye matendo. Matendo mtu anayoyafanya yana impact. Na ndio maana matendo mtu anayoyafanya yataweza kuonyesha kwamba mtu fulani yuko possessed na spirit fulani. Mtu kama yuko possessed na spirit ya Mungu, that means atayafanya yale mapenzi ya Mungu, atafanya vile ambavyo Mungu anataka. That means the Holy Spirit atakuwa pale kukusaidia lile neno ambalo liko ndani yako. That's why we need to read the Bible every day and we need to meditate it and to put it in action. Hapo ndo utasema unampenda Yesu. Unajua huwezi ukasema nakupenda Yesu just by word. Doesn't make sense. Lakini utasema unampenda Yesu kama utajaribu kuutiisha mwili wako na kuyafanya yale ambayo Roho Mtakatifu anataka au kuyafanya yale neno linalotaka. Lakini hautaweza, utajikuta unaishi kwenye sheria kama hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu utasema sifanyi. Kwa mfano, utasema mimi sitazini, si ndio? Biblia inasema tusizini, si ndio? Mimi sizini, lakini unaangalia pornography, si ndio? Utasema mimi sitaiba, but you feel I want to steal something. Yaani hadi roho yako inakuuma. Yeye utakuwa unafanya vitu kwa sheria. Sifanyi kitu fulani kwa sababu tumefanya hiki. Sifanyi kitu fulani kwa sababu ya hiki. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, pale ukisoma tena mstari ndio anasema kabisa kwamba yaani si semeji yani. Yaani unakuwa na amani ya moyo ndani yako. That's kitu fulani ninachokifanya ninafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watakapomaliza kuyafanya mapenzi yake, yaani kwa mfano hata akimaliza kuhubiri, nyie semeni tu, sisi tumefanya hata kazi tuliyotumwa, sisi tu watumwa wasiokuwa na nini na faida, au tuseme watumwa wasiokuwa na thamani. Utajihesabu wa nani? Hautajihesabia. Mtu ambaye yuko chini ya sheria na mtu ambaye anajihesabia, lakini hatupo tena chini ya sheria. Yaani zile sheria zimeandikwa ndani ya mioyo yetu. Anaposema sheria zimeandikwa ndani ya mioyo, that means you read the word, you meditate it and you live it. Lakini nataka kuambia hata kama dhambi ni ngumu kiasi gani, inaepukika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu turudi tena kwenye somo matendo. Okay, tutasoma Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Mwenye Biblia anaweza kutusomea.
Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Nahisi umeshaiona tayari kazi ya tendo. That means matendo yako yanamfanya mtu ajue kwamba Mungu anaishi. Katika kizazi tunachoishi sasa hivi, unaweza ukakuta mtu anasema, ah, haiwezekani. Eti mtu ni mchumba wako mpaka mnafikia kuoana, you have never had sex. That's the foolish thing, lakini sio kweli. Lazima umdhihirishe Mungu wako hadi wale watu walio karibu nawe wakishaangalia matendo yako wajue kwamba there is God, there is God who exists. Yaani mtu aokoke kwa sababu ya jinsi unavyoishi. Mtu aokoke kwa sababu ya matendo yako. You know, unajua haipendezi. You are a Christian, you say you carry Jesus, lakini maisha yako na mtu ambaye hajampokea Yesu, there is no difference. Na unakuta mtu ambaye hajampokea Yesu tena yeye ana upendo kuliko hata wewe. That means maisha yako, I can say matendo yako yana impact kubwa sana kwenye society. Unajua sisi ni nuru, na anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Popote pale kuna mfano mmoja, eti mtu akupe tochi gizani, afa akwambie nitafutie giza. Yaani hapa dada Makasege tukupe tochi, tuzime taa zote humu ndani, afu kuwe kuna giza, afu umeishika hivi, hapo tukwambie ututafutie giza. Hauwezi ukalipata. That means ukiwa ni mtu ambaye ni nuru kama Yesu anavyosema nuru ya ulimwengu. Lakini sisi wenyewe hatuwezi kuwa nuru kama yeye asipokuwa ndani yetu. Unajua kitu kimoja tunatakiwa, unajua haya maisha tunaishi ndio, we can enjoy it and we can do everything, but in a sense of seriousness. Unajua maisha yetu wenyewe ya darasani, ya udini, hata sometimes maisha yetu, vitu vingine, biashara zetu, kazi zetu zote, we put seriousness. Lakini kwa Mungu we don't put seriousness. Yes, we do. Unajua Roho Mtakatifu anatembea na watu wanaopenda kutembea na yeye. Na unajua kwamba Roho Mtakatifu anatembea na watu ambao wako tayari. Unajua unaposema kujikana, unajua hawezi kusema unampenda Mungu, you have no time for him. Hata nyinyi Yesu unakuta kuna mtu analalamika yupo kwenye mahusiano anasema, yeye anasema ananipenda but hana muda na mimi. Hatuna muda na Mungu. Tuna muda wa mambo yetu. Tuna muda wa kufanya vitu vingi. Kama sasa hivi si muda wa pepa, watu tupo tunazima moto. Upo lazi ubane bajeti yako, ubane ratiba zako, unavyofanya vyote ili mradi ufanye vizuri kwenye mtihani. Umejibana mara ngapi kwa ajili ya ufalme wa Mungu? And tunataka miujiza itokee na tunataka tutembee na Mungu. I'm sure I'm telling you, they will preach every day. Na utakuwa unaona watu wanajazwa Roho Mtakatifu, na utakuwa unaona watu wanapandishwa viwango. You will be on the witness if you don't put the word of God into the action. And that the real faith. Yaani hiyo ndio imani ya kweli. Imani ya kweli usifikiri ile kuamini kwamba sasa hivi naamini kwamba nitafaulu mtihani. Yes, it's a faith. Lakini the faith is unaamini kwamba Mungu hapa nilipo ananiona. Na huyu baba nikimdhulumu hela yake Mungu ananiona. Ngoja nimwache. Unajua tusiwe kama wale waliomwambia Paulo tunaabudu kwa Mungu tusiyemfahamu. Na ni kweli wakawa wamesema wanaabudu kwa Mungu asiyemjua. Lakini wewe Mungu unamjua. Unajua ukianza taratibu Mungu atafanyaje? Atakufunulia. Unatakiwa uonyeshe kabisa kwamba mimi nina nia. That's why amesema kwamba tujikane wenyewe. You know, do you see this fresh?
Basi mimi nikawa nasikiza mahubiri sehemu fulani. Unajua leo ulizokuwa umeomba, maupako yameshuka, kila kitu kimekaa sawa. Lakini nakwambia ukilala ukiamka asubuhi, majaribu yanaanza mara, yani sijui utaishi jana ulishinda ukacheza. Yaani huu mwili, as long as you are this bad, lazima tumtafute sana Mungu. We need sense of seriousness. We need sense of seriousness. That's why, kwa sababu ya mitihani, you can never see people here. Yes, I know we should study, lakini it is just one hour for the Lord. I know I'm talking with somebody's soul. I don't talk with somebody's body. Ninachotaka tu ni masikio yako na roho yangu, au niseme na moyo wangu. Unajua hata kama you are how much busy you are, lazima utakula. Nachotaka kumaanisha nini? Unathamini sana chakula, si ndio? Tunathamini sana chakula kwa sababu bila chakula hatuwezi tukaishi. Si ndio? Miili yetu haiwezi ikaishi, si ndivyo inavyoaminika? Lakini sasa vipi kuhusu Mungu? Eti vipi kuhusu Mungu? I feel something like I want to cry. Unajua na maisha now we live, but tomorrow you can die. Na mtu anapochagua kufa achague kufa. And the bad thing that haujui utakapokufa unaenda wapi. Let us live this life with sense of seriousness for the Lord. Tuache kumweka Mungu pembeni na kuweka vitu vyetu mbele. Kuna mtu hapa anaweza akawa anaongea anasema, jana wanda anaongea kitu ambacho hakijui. When you decide, God do it. I have seen it in all my life, I have seen it. Ukiamua kufanya kitu kwa Mungu, anafanya. Usifikiri dada fulani atabadilika. Usifikiri kaka fulani atabadilika kabla wewe mwenyewe hujaanza kubadilika. Hiyo unajua sisi tunatakiwa tuwe kama wana wa Israeli. I mean, tunatakiwa tuwe kama wanawake wa Israeli. Walipomuuliza yule Shifra na yule mzalishaji mwenzake, Farao alipoulizwa, kwa nini mliwaambia muwaue hawa watoto lakini hamjawaua, shida nini? Walimjibu kwamba wanawake wa Kiisraeli, wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri, wenyewe huzaa kabla mzalisha hajafika. That means they are ready, they know what they are doing. They know yani wanayajua mazingira wanayoyaishi, mazingira ya aina gani. That's why wako very sensitive. Kwa hiyo mzalishaji huwezi kwenda kumuua mtoto wangu wakati mimi niko macho. Sina neno pa tena mtoto wangu namuona. Lakini tukiwa wazembe, uzembe nao usemea ndio kama huu, we don't read the word. We are busy with our own thing. I'm sorry if I'm yes, I'm sorry if I'm irritating you, but I'm saying the truth. We have no time to worship the Lord. We just need. Yani huo ndio uzembe. Na ndio maana wale wanawake wa Kiebrania kama wangelizembea pale, watoto wote wangekuwa wanakufa. Japo na wale wazalishaji walikuwa na roho wa Mungu. That's why sisi tukizembea, usitegemee kwamba watu watamjua Mungu. Sisi tukizembea, usitegemee kwamba watu kule hostel wataacha kutoa mimba. Never. Yaani mimi na wewe tukizembea ambao tunaijua neno la Mungu, usitegemee kwamba kuna wale watu wanao pale wale mateja watabadilika. They will never change. Kwa sababu kwenye mazingira yanayowazunguka, tuachane na kuwahubiri Injili, kwenye mazingira yanayowazunguka wanaona like watu wote wanafanana. Na ndio maana kuna mtu atakwambia yaani duniani watu wengi ni wazinzi, kwa sababu anaona watu wote wanaomzunguka wana mambo yale yale. Basi nayo ndio maana tunatakiwa tubadilike. We need to change our action. We are the light. Anasema chumvi ikiharibika tutaitia nini? Isipokuwa tutaitupa nje iende ikakanyaga. Na ndio maana mimi na wewe tusipoliishi neno la Kristo, tukayafanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, ili tuwavute maelfu kwa Kristo. Pale mtu anaposema dunia Haina upendo. Lakini akamwona da Christina anawasaidia watu. Sema hapana. Upendo bado upo. Pale dunia itakaposema watu wote wameharibika. Wadada wa siku hizi wakishaenda vyuo wanakirudi wanarudi wamevaa vibaya. Lakini akikuona wewe mwana Kasipeta unarudi nyumbani unavaa vizuri, hatafurahi sana. Yaani ataona kwamba kumbe watu bado wapo. Yaani kuna mtu anaweza akabadilika kwa ajili yako. Na ni kweli Biblia imesema kwa sababu you are the light. Utakapofika ukaangaza giza litatoka. Yaani mtu atakuwa anakujua, yaani anajua kabisa, yaani mmepanga kudanganya, anasema yaani Mwakasege atachoma tu, atasema kweli. Lakini tumekaa kimya and we still live this world. And bad enough. Hatutaki kulisoma neno la Mungu mara kwa mara. Naomba tusome Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Sura ya pili mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo kuwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mema, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Hiyo nahisi imekaa vizuri. Unajua sasa haya mambo yote huwa yanatokea ni kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tuna kama kawaida. Unajua leo nilikuwa naangalia status ya kaka Steve, kuna mtu anasema mbona anahubiri casual? Ndio hivyo tunatakiwa tusemezane taratibu. Nikawaza kwa nini Kaka Steve amesema kwamba be careful what you eat. Na nikawaza ni kwa nini kama amebezi kwenye kile ambacho tunaenda kufundisha leo. Na ni kweli, kuwa makini ni kitu gani unakula. Unaweza kuwa uko hapa unasema kula, kuna watu hapa ashawaza msosi, ashawaza kitimoto, ameshawaza samaki asiyekuwa na mapenzi na majani. Hapana, sasa ni msosi. Maana hivi Yesu anasema kwamba vikiingia kwenye tumbo la mtu anavitoa nje kama nini? Wala hata havimtii mtu unajisi. Vitu vinavyomtia mtu unajisi ni yale mawazo yanayotoka ndani ya nini? Ya moyo wake. Basi hizi ni yale mawazo yanayotoka ndani ya nini? Ya ufahamu wako. Sasa unajua ufahamu wako hauwi ufahamu kama huna kitu unachokifahamu. Eti si ndio? Ehe. Sasa hicho kitu unachokifahamu unakitoa wapi? Nilianza kusema hivyo. Yaani anaposema be careful what you are eating, that means akili yako unailisha vitu gani? Tangu asubuhi mpaka sasa hivi akili yako umeilisha vitu gani? Unajua utakuwa unasema, unajua unapookoka pale your spirit is already saved, si ndio? Na tunaenda mbinguni kwa Yesu. Lakini sasa mwili na nafsi zako vinaweza vikakufanya ukabaki duniani. Na kikubwa zaidi shetani, mimi namshukuru Mungu, kipindi nimeokoka mara ya kwanza, mwalimu wangu alikuwa ananihubiria, alikuwa mwalimu wa CMS. Aliniambia kitu kimoja, aliniambia shetani hana shida na ukubwa wa mwili wako, hana shida na uzuri wako, hana shida na jinsia yako, hana shida na wewe, ana shida tu na hiyo nafsi yako. Kwa sababu nafsi yako ndio itakayoamua leo tuombe au tusiombe, leo tuende ibadani tusiende, leo tuangalie movie au tusome Biblia, leo tupike au tununue chakula. Kwa ina maana akili yako ndio inayoamua kila kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wako wa mwili. Ikiwezekana inaweza kufanya hata kilo chako kikawa kidogo, inaweza, sio ikiwezekana, inaweza. Sasa shida inakuja wapi? Tumezoea akili yetu. Unajua akili yetu inapokea vitu kupitia especially milango miwili ya fahamu, lakini mkuu sana ni huu hapa. Na ndio maana hata tukikaa darasani, kitu cha msingi sana ni kusikiliza kile mwalimu anafundisha nini. Hata hapa niko naongea, unasikiliza kile ninachofanyaje, ninachokiongea. Hata imani tu yenyewe inakuja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Sasa tunasikiliza vitu ambavyo havifai. Serious. Na ndio maana nikwambia kila kitendo unachokiona kina nyuma yake kina spirit. Yaani kuna spirit imelead mpaka hicho kitu kikatokea. Kuna maana akili yako inapopokea vitu ambavyo havistahili, utaenda kufanya vitu ambavyo havistahili. That's why you will pray every day. Unasema, Ee Mungu nisamehe, Ee Mungu nisaidie. Ukitoka pale unaenda kuangalia watu ambao Wameshakuwa heartbroken. Ukitoka pale unaenda kusikiliza watu ambao hawamfuati Mungu, watu ambao hawaishi maisha ya kimungu, watu ambao hawaamini hata kufa na kufufuka kwa Yesu. Sasa unategemea akili yako itauambia mwili wako ufanye nini? Eti kwa mfano, mwili wako, akili yako haiwezi kawaambia mwili wako kwenda kuomba wakati you have spent more than 8 hours you are looking about, I'm sorry, but you are looking about those dramas. Those dramas are just an action, okay? Inaonekana ni vitu vya kawaida, si ndio? Lakini ukitaka kujua kwamba haya macho yako yana very impact on your brain and on your spirit. Nitaongea kitu vizuri ili kae sawa. Kuna mtu ambaye kuangalia uchi wa mtu, kwa mfano unapita mtandaoni, lengo langu ni kufundisha. Kwa mfano unapita mtandaoni ukaangalia wanapitisha wadada sio wamevaa uchi uchi. Eti naomba muwe wa kweli. Unapoangalia wale wadada more than 1 minute, more than 2 minutes wanayokuwa wanayafanya pale, what is the reaction of your body? Eti mwili wako una react na mwili wako muda huo unataka kufanya nini? Majibu unayo kwenye kichwa chako. Sasa ndicho kinachotokea unapokuwa unaangalia vile vitu. You are not married, hata kama umeolewa. Unaangalia vitu vya ajabu tu mtandaoni. Unasikiliza manyimbo ya ajabu ajabu. Sina jinsi ya kuyaweka kwa sababu hayana utukufu mbele za Mungu. Kuna mtu atakwambia there is a strong message. Message? You find a message in the word of God and then you need a message from somebody who don't even in Christ. Just forget about it. Unajua ni kama inafurahisha. Mimi nakwambia, niko kwenye mahusiano. Unajua hawa wakaka huwa wana sio wana nini nini. Lakini unajua kwamba kweli ukiishi maisha ya Kristo, yes, there is a cost to live the life of Christ. There is a cost, and I say it will cost you everything. And I say it loud, it will cost you everything, but you will gain everything. Unajua maisha kila siku tunayoyaishi yanaweza kadetermine yanakupeleka wapi. Na ndio maana Dr. Morris akawa anasema kwamba kwenye hii dunia unayoiona hii, watu wote kitu ambacho tulicho nacho kwa usawa ni muda. Lakini matumizi yako ya muda ndio yanayo determine wewe ulivyo sasa hivi. Sasa nachotaka kumaanisha pale ni nini? Information unazozipokea, si ndio? Kwenye ufahamu wako ndio unao action zako ndio zitadetermine unapokea information za aina gani. Huwezi ukawa unapokea information za Mungu ukawatusi watu. No, no. Huwezi ukawa unapokea information za Mungu ukaenda kuwalaghai watu. No, no, no. Hauwezi ukawa unapokea information za Mungu ukawa na chuki ndani yako. That's the same, very different. Yaani utakuwa unamuomba Mungu, naomba watu wote niwatazame very equal. Yaani wote walingane. Na kwenye macho yangu niwaone wote wanalingana. And it's very possible. Unajua kuna wakati watu tunahisi kama vile kuishi utakatifu ni ngumu. Sio ngumu, it's just very possible. You have not decided. Haujaamua. Yaani haujaamua kukiishi kile Mungu anataka. Na ni kwa nini hujaamua? Kwa sababu you are not able to pay that cost. Yesu yeye amekulipia kwa ajili ya wokovu. Lakini wewe haupo tayari. Hiyo cost inayosema haupo tayari kuufisha mwili wako umsikilize Mungu. Unajua mwili wenyewe uko very interested in this world. Nibakiza dakika ngapi? Kumbe muda wangu unaenda. Nilikuwa sijui. Unajua huu mwili unapenda sana vitu vya dunia. Lakini lazima tuutiishe kila siku. Kila kuitwapo leo lazima utiishe mwili wako. Na hatutabadilika kama hatutakubali kubadilika. Lakini ndani ya moyo wako ukiwewa na ukakubali kubadilika, kila kitu kinawezekana. Everything is possible. Unajua ukisoma vizuri Biblia, sawa. Ukisoma vizuri Biblia utagundua kwamba Mungu alituachia Roho Mtakatifu.
Si ndio? Na Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia sisi, kwa sababu sisi hatuwezi chochote, sisi hatuwezi chochote, ila yeye tu ndiye anayeweza kutusaidia. Lakini sasa atatusaidiaje kama hatujampa nafasi? Ukweli hawezi kutusaidia kama hatujampa nafasi, ila atatusaidia kama tukimpa nafasi. Kwa my message today is just very simple. Be careful what you eat. Also be careful which source are you getting information, especially kupitia hizi fahamu kumbi. I can say your ear, what are you listening? Macho yako unaangalia vitu gani? Maana ubongo wako unalisha kwa hizo vitu, si ndio? Na mwisho wa siku ule ubongo utaenda kuprocess, at the end of the day utaenda kupata actions. Na ndio maana utaona kufanya dhambi ni kitu cha kawaida, kwa sababu ubongo wako hauoni shida. I mean moyo wako. Kwa tuwe makini vyanzo tunavyovipokea ndivyo vinavyokuja kudetermine matendo yetu baadaye. Lakini matendo yetu yana impact kubwa. Unajua wewe ukifanya vibaya unaweza kumfanya mtu anayetaka kuokoka akaacha kwa sababu ya wewe. Kwa sababu yule ni mtu ambaye anaanza, hawezi kusema tu mtu ataanza tu from nowhere mpaka kwenye neno la Mungu. Mtu mwingine anahitaji kuangalia unavyoishi. Unasema unampenda Yesu na unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi jaribu kuyafanya yale anayoyataka. I know it's very costly but you can do it. Kwa sababu tunalo wingu kubwa la mashahidi wanaotuzunguka kama Biblia inavyosema. Na wamefanya na wameshindwa. Hata huyu tulipo katikati yetu hapa, namshukuru Mungu, sote tunamjua Mungu ndio. Lakini kuna watu wanakuzidi viwango, you can learn from them. If you want to live the holy life. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8, atakwambia ni vitu gani unatakiwa uvifikirie. Na ndio maana kwenye Joshua anasema meditate the word of God. To meditate the word of God, just to read it, not just to read it and think only, just to put in action. You live it all your life. You meditate it, that means you are going to put it in your action. Utakapolisoma neno la Mungu, litie kwenye matendo. Mtu akisimama hapa kuhubiria au mtu akisimama kuambia neno la Mungu, liweke kwenye matendo na utakuja kuniambia siku moja. Unajua Mungu sio mwanadamu na aseme uongo. Na yeye anasema nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Aya, sawa mama, unataka kupokea Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu anasema nakuja kumshuhudia Yesu. Aya, huyo Yesu ambaye ni neno yumo ndani yako. Na sasa Roho Mtakatifu aje kwa kufanya nini kwa mfano? Sisi wenyewe ndio tunajikosesha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja, unajua just like a magnet, anakuwa attracted na kile kilichoko ndani yako. Haya, neno la Mungu halimo ndani yako. Haya, anakuja kufanya nini? Kwa sababu yeye Yesu anasema kabisa, aliwaambia atakuja kunishuhudia mimi. Na yeye Yesu ni neno sasa hivi, kwa sababu alikuja kwanza kufanyika mwili, ila ni yeye mwenyewe ndio neno. Kwa hiyo wapendwa, barikiwe sana kwa ajili ya ibada ya leo.